Unakumbuka wakati kesi zinazomkabili Diddy zilivyoanza kukusanyika kuhusiana na mashambulizi ya ngono, sex trafficking na mambo mengine ikiwemo ya kesi, na sasa hivi mambo yamekuwa magumu zaidi baada ya ile video inamuonesha Diddy akimshambulia Cassie kusambaa na kesi zingine zikiendelea kumiminika. Sasa 50 Cent alikuwa ana tease kwamba anakuja na documentary ambayo itazungumzia masuala hayo yanayomkabili Diddy, ambayo akawa ameipa jina Diddy Do It. Sasa imefahamika kwamba kwa mujibu wa TMZ, documentary hiyo ya 50 Cent ambayo inatengenezwa na kampuni yake ya G-Unit Film pamoja na Television Studios imenunuliwa na Netflix na itaonekana kupitia platform hiyo siku si nyingi. Vyanzo mbalimbali ambavyo vimezungumza na TMZ vimesema kwamba 50 Cent ameiuza documentary hiyo kuhusiana na madai hayo ya mashambulizi ya kingono aliyofanya kwa wanawake mbalimbali kwa Netflix, na hiyo ni baada ya kuwepo na ofa mbalimbali kutoka kwa makampuni mengine, lakini ndio hivyo, Netflix wameonekana kuwa ni washindi na wameipata Diddy Do It ambayo imeandaliwa na kampuni ya 50 Cent. Kwa hiyo kwa sasa tusubiri tuone itakuwaje, na hiyo inamaanisha kwamba ni kweli 50 Cent hakuwa anatania kwamba atakuja na doc series hii Diddy Do It, na bado mpaka sasa ameendelea kumtroll Diddy kwenye mitandao ya kijamii kutokana na yale ambayo yamekuwa akimkabili.
Get in the know, come on and get